Kuna mtu ana nyumba yake? Mnataka barabara ama manyumba? Mnataka barabara ama maji? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka maji ama manyumba? Mnataka barabara ama manyumba? Kila mtu anaweza jenga nyumba yake, si ndio? Na mundu wethwe haria gwika atia? Mambo ya ujenzi wa manyumba ni mambo ya mtu binafsi na ni mambo ya private sector. Kazi ya serikali ni kupeana huduma, kujenga barabara, kupeana maji, kuunganisha stima, kuweka sewage, kuweka usalama, kuweka environment ya watu kufanya biashara. Hiyo ndiyo kazi ya serikali. Kazi ya serikali hapana kwenda kujengea watu manyumba. Hiyo ni kazi watu wanaweza kujifanyia. Kwa hivyo mimi nasema msijali. Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Gutire mbura ĩtekaga atĩa? Orero nĩ ĩgũkĩa. Na rĩrĩa gũtumanĩte biũ, ũkirie gwĩka atĩa? Rĩrĩa wona gwatumana thaa 9, 10 cia ũtukũ, ũkirie gwĩka atĩa? Nyũmba ĩno itũ Ngai nĩ atwendete, nĩ nyũmba ndathime, na tũtikuona ũguo maratũbangĩra. Ndamwĩrire hĩndĩ yanjia gũtũbangĩra, ngĩmwĩra mũkungi rĩ akorire ũ? Mũkungi akorire mũcemi. Ngĩmwĩra andũ aya a Gĩkũyũ na Embu na Meru mathomaga marũa me bahasha. Na vile Mheshimiwa Jane amesema ni kweli. Mimi nilijua rais ameanza kutupangia kama watu ya mlima siku tulikuwa na uchaguzi wa EALA. Ndio nilijua ameanza kutupangia. Sisi tukaenda pale Ikulu tuchague ile watu ambaye wataenda kusimamia Kenya Kwanza katika Arusha. Kufika pale tukasikizana. Watu wetu wa Mount Kenya wakapigia mtu yake, mama moja kutoka Rift Valley anaitwa Zipporah Kering. Tukapiga kura, tukapiga. Lakini rais ameambia watu yake kutoka Rift Valley, ikifika hii msipigie mtu ya mlima. Wakaenda wakapigia mtu mwingine ya area zingine. Saa ile kura imehesabiwa, nikasikia tumepoteza. Na sisi ndio wengi katika Kenya Kwanza. Sasa nikamuuliza rais, itakuwaje katika viti tano ya Kenya Kwanza katika bunge ya EALA ati Mlima Kenya haitakuwa na mtu hata moja, na sisi ndio tulikupatia kura 47%? Akasema, so si wabunge wamepiga kura? Sasa kama watu wameamua, sasa sisi hatuwezi pindua, na yeye ndiye mwenye kupanga. Ndio nikamwambia haiwezekani. Akasema, wewe hapana, leta kichwa ngumu, usiende kukoroga ile maneno imepitishwa hapa na wabunge. Nikamwambia, hapa umetuchenga rais, this is not right, this is being deceptive. Hawa wabunge nikawaita ofisi yangu, nikaambia hapa rais ametuchezea na tumemchagua juzi, ameanza ukora ya kutupangia kama jamii. Ndio nikaambia hawa wabunge, muende huko bunge mupindue hiyo uchaguzi, mchague Maina Karobia. Hata hii Kanini Kega alikuwa anaitwa Kanini Koru that time. Nikamwambia hii Kanini ni gaitu. Ona kone kega muthie mwike atia? Watu wangu wa UDA ndio walienda wakachagua Kanini Kega, tukachaguliwa viti mbili. Alitutumia kama jamii tumpitishe. Kufika pale akatugeuka. Ndio naona hapa hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote ametufanyia katika hii Mlima Kenya. Sasa tuko 2.5 years. Lakini mimi nashukuru Mungu sana. Mimi makosa ile kubwa ni yangu. Kwa sababu mimi ndio niliambia jamii huyu Ruto ni mtu mzuri. Watu walikuwa na wasiwasi. Wanasema, si hii mtu anaweza geuka sisi kama Moi. Nikasema hapana. Hii mtu ameokoka. Ako na Biblia. Sasa lakini hata kama mimi rais alinidanganya, si pia alidanganya mabishop na mapasta na mareverend? Sasa kama unadanganya mabishop na reverend, Rigathi Gachagua ni nani? So ile maneno alikuwa ametupangia, Mungu ametuonekania kama jamii.
Ya kwamba ametoa marangi zake mapema, kwa sababu kama angevumilia atujifichie, tumrudishe 2027, tungepata ile shida hatujaona. Kwa hivyo sisi tunaambia Mungu, tunakuabudu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ya kwamba Rais William Ruto alishindwa kuvumilia, akatoa makucha, akatoa rangi yake mapema, tukamjua. Kwa sababu kama hatungemjua, atudanganye, tumrudishe 2027, angetuhangaisha zaidi. Kwa hivyo, niĩ rĩrĩa twanjirie gũthĩrania nake, tondũ ndaremirwo nĩ maheni, nilikuwa na nafasi hang'ĩre nda yakwa ũrĩa endaga, ngire, ndĩe, heo thigari, heo ndege.